Kwa majina naitwa Sergeant Tumaini na Laila Elisha, ni kamanda wa zimamoto wilaya Longido. Kwenye tukio hili la leo tumepata taarifa ya kuungua kwa benki ya NMB Namanga, tukio la utayari ambayo tumepata taarifa saa 5:02. Baada ya hapo tulifika kwa haraka, tumefika hapa saa 5:05. Baada ya hapo tumekuta moto upo bado upo kwenye hatua za awali na tumeweza kuuzima na kuudhibiti moto huo haraka. Kwa tukio hili, ili tukio ni la kupima uwezo wa vikosi vyetu na ni tukio la utayari ambalo ili tukio lipo kisheria. Kwa hiyo kimsingi tumefika kwa wakati na tumeweza kudhibiti moto, na nipende kuomba tu kuwataka wananchi pamoja na taasisi zote za kiserikali, za kifedha pamoja na za binafsi kuzingatia kuwa na vifaa vile vya kuzimia moto tunaita portable fire extinguishers kwa ajili ya kuweza kufanya kuuzima ule moto, kwa sababu moto kwa kawaida ukiweza kuwahi ukiwa bado upo katika hatua za awali ni kwamba unaepusha madhara makubwa ambayo yangeweza kujitokeza. Madhara hayo huwa yanasababisha hasara kwa mali pamoja na uhai kwa binadamu. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa wilaya ya Longido, wafanyabiashara kwenye taasisi zote, pawepo na vizimio vya moto ambavyo pia waweze kupata mafunzo ya zimamoto ili waweze kujua namna ya kuvitumia vifaa hivyo. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Longido tunafanya na tunatoa mafunzo ya zimamoto kwenye taasisi mbalimbali, especially kwenye mashule, mahospitali na sehemu zote ambazo zina mikusanyiko ya watu kama kwenye masoko, ili wananchi wetu waweze kujua kwamba pale moto unapotokea waweze kudhibiti moto ukiwa katika hali ya awali. Na pia tunawasisitiza wananchi wetu, panapotokea tukio lolote lile la moto au maokozi, wasisahau kupiga namba ya dharura ya zimamoto ambayo ni 114. Hii namba ni namba ya dharura na ni namba ya bure. Kwa hiyo muda wowote ukiwahi kutoa taarifa kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, unaweza kupata huduma kwa uharaka na ule moto tunaweza kudhibiti katika kipindi ambacho kinatakiwa.
Kwa majina naitwa Sela Sareo, ni meneja NMB tawi la Namanga. Kimsingi leo kilichotokea ni zoezi la utayari wa kukabiliana na janga la moto. Hili zoezi lipo kwa mujibu wa sheria na limefanyika kutokana na sheria zinavyotaka. Kwa kawaida katika matawi yetu inafanyika kila mwaka, na kwa leo tumefanya hili zoezi NMB Namanga, lakini niwahakikishie kwamba zoezi hili ni kwa mujibu wa sheria na hakukuwa na uharibifu wa aina yoyote, lakini pia pesa zenu ziko salama na benki iko salama. Tulilifanya hili zoezi na tumefanikiwa. Baada ya kulianzisha zoezi, tuliita vyombo vyetu vya usalama kwa maana ya Jeshi la Zimamoto na kamanda OCD pia walifika kwa wakati. Ndani ya dakika 5 baada ya kupiga simu walifanikiwa kufika katika eneo la tukio, walitusaidia na kwa pamoja tulikamilisha zoezi. Kimsingi wao waliliongelea ni kama tukio, lakini baadaye nilikanusha, lakini na kuwaelezea faida yake ni nini. Faida yake ni moja, kujaribu na kujiridhisha kwamba mazingira yetu ya kazi ni salama, vifaa vyetu vya detection viko sawa, lakini pia wafanyakazi wetu, je, wana utayari gani wa kujikinga na janga la moto linapotokea? Kwa bahati nzuri wafanyakazi wetu wako vizuri na wamelifanya zoezi vema na hawakufahamu kimsingi, uongozi tu ndio uliofahamu zoezi. Kwa hiyo hata wafanyakazi wetu walikuwa hawafahamu, lakini kutokana na mafunzo wanayopewa kila mara na benki, wote wanafahamu ni jinsi gani ya kujikinga. Kwa hiyo tumelifanya kwa ufasihi mzuri na imekamilika bila tatizo lolote. Tuwashukuru sana Jeshi la Ulinzi, kwa maana kamati ya ulinzi ya wilaya kwa maana ya afande OCD pamoja na kamanda wa Jeshi la Zimamoto.
Majina yangu mimi naitwa Edward Lomayani Moleli, Ni mkazi wa Longido, ila nimekuja benki NMB kwa ajili ya swala zima la TASAF. Lakini nishangaa baada ya kuona kwamba kule ndani kulitokea moto ndani ya benki, lakini muda sio mrefu kashangaa maaskari wamejaa. Dakika hapo wameshika mabunduki, tulichanganyikiwa tukasema labda kwamba tumevamiwa. Niliogopa sana, na baadhi hata wenzangu tuliokuwa nao hata walishindwa kunyanyuka kutoka kwenye viti, wengine wamelala chini. Ninalishukuru jeshi la zimamoto wilaya ya Longido kwa kufika katika eneo la tukio, hata dakika 5 hazijaisha wamekwisha fika na wameweza kudhibiti lile eneo na kulizingira na kuzima ule moto.